Sasa kama mti kazuri kweli. Unaona? Nzuri kweli. Hii ramani nzuri sana. Miti inakaa fresh. Yaani iko sawa miti kama hiyo unataka kukaa nao vizuri. Mazingira kama haya yani unaishi mjini.
Kitalii, yaani kisafi maeneo kama yote na wetu kuchukue tukuweke. Naye alibuni maeneo kama haya, mazingira safi sana safi sana.
Hapa pako sawa hapa.
Haya maeneo kwa kweli jitahidi.
Kama ni mradi wowote unakubalika.
Hapa kama ningefanya ni bichi.
Hapa alikuwa anaweka mradi
Hata kama ka
Unapendeza.
hoteli
inaanza kazi.
Na ya, hapa nipo ndani ya Nyanguge moja hiyo.
Yes.
Nimekuja kutembea huko kidogo, nimekuja kuangalia angalia mazingira, nimekuja kuangalia bichi moja ambao kama Mungu akisaidia, mimi na management yangu nafikiri tutaanza kuhudumu hapa, kutengeneza mazingira kwa ajili ya watu kuja kuspendi jinsi ambavyo wanataka. Sasa nimekuja kuangalia mazingira jinsi ambavyo alivyo, kama unavyoona mazingira yanavutia, miti inavutia, ukiangalia green kwa chini inavutia, hali ya hewa yenyewe ni safi. So kwa mtu ambaye hajui kwamba ni mazingira gani, anaweza akanifuata mimi nikamwambia kwamba haya ni mazingira gani, lakini kwa kifupi tu kwamba haya mazingira ni Nyanguge. Hii inaitwa Nyanguge. Kama nisikiaga Nyanguge ipo wilaya ya Nyanguge, nafikiri mkoa wa Mwanza, Maguku. Ya, nafikiri ni hivyo.
Yeah.
Na maeneo kama haya, wakati unapanda miti kama hii, ulikuwa na malengo gani?
Ya, sasa ndio.
Kwa sababu inaonekana ni sehemu yenye mandhari safi kabisa, kuna miti ya asili, kuna miti ya kisasa ya kupandwa. Labda ulikuwa na mipango au na malengo kama yapi?
Okay, swali zuri sana hilo ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa mimi haya maeneo kwa jinsi nilivyopanda nilikuwa na lengo moja.
Sawa
Lengo langu kubwa ilikuwa ni kwamba ni kuandaa mazingira kwa ajili ya watu kuja kupumzika. Mtu unakuta ametoka kazini, ana mawazo, labda akachanganywa nyumbani kwake na familia yake. Kwa hiyo unakuta mtu kichwa chake kimejaa mawazo. Sasa mazingira nikasema ngoja niandae, nipande miti, nipande hizi grass unazoziona chini zinavyoonekana, ili kwamba mtu anapokuwa katoka kazini au kwake anatakiwa aje refresh hapa nini akili yake.
sawa sawa,
Kwa hiyo ndio nikawa nimeplan hicho kitu, ndio maana ukaona kama hii miti ilivyo kwenye statistics kwamba imenyoka, mazingira mazuri nini.
ndio
Malengo yangu ndio ilikuwa ni hayo, lakini baadaye hii miti baada ya kuota nikafikiri kwamba Mungu akinisaidia, lakini labda nijenge na hoteli kidogo, kwamba wanaweza wakaja hapo watalii wanaotoka Musoma kutalii kwenye mbuga za wanyama, anaweza akafika hapa akachoka, akaulizwa kwamba utapata wapi hoteli nzuri, anaweza akaja hapa akajaribu kufanya nini, kupumzika hapa.
ndio,
Sasa malengo yangu nilikuwa kama unavyoona hii eneo hapa nyuma hapo nyuma hizi ng'ombe, ndio na plan ya kwamba nije nijenge nini hiyo hoteli.
sawa kabisa, hoteli,
Sasa nilikuwa na wataalamu wangu walikuja hivi karibuni kuja kukagua, lakini wakaniambia kwamba waende wakaniletea sasa ramani kwamba jinsi hiyo hoteli itavyokuwa. Nafikiri Mungu akisaidia mwakani mambo yatakuwa mazuri. Kama unavyoona hapa ni mifugo yangu hii.
sawa sawa,
Hii mifugo ni ya kwangu, pale tu kwa nyuma yake kuna zizi kidogo. Sasa hilo zizi ndio inapokaa, lakini hii ni kwamba naivyochunga chunga humu zinapoziona zinakaa humu, na maanisha kwamba zinapunguza majani yasije kukua.
ndio,
Kama unavyoona majani mbona yanavutia, yanalingana.
sawa kabisa, punguza gharama kwa.
Ya hivyo, ndugu mtangazaji.